Ndugu zangu waombolezaji, ninawasalimu katika jina la Bwana. Assalamu alaikum. Ninatoa pole zangu za dhati sana kutoka katika viimo vya moyo wangu kwa msiba huu mkubwa, ikizingatiwa kwamba Mandojo mimi binafsi nimekuwa naye utotoni. Tumesoma sekondari zikiwa jirani, na mara nyingi nyakati za likizo, nafikiri kaka yetu atakumbuka, nilikuwa nakwenda sana pale nyumbani Manyoni, tukishinda naye kama rafiki yangu wa karibu, lakini hata nyakati nyingine akipata likizo anakuja Singida kunitembelea nyumbani. Kwa hivyo kimsingi hatukuwa na interaction ya karibu kwa sababu ya majukumu ya kimaisha, lakini Mandojo atabaki kuwa moja ya watu wema sana. Ninarudia, Mandojo atabaki kuwa moja ya watu wema sana. Kama kuna watu wema ambao nimewahi kukutana nao kwenye maisha, marafiki, Mandojo was a great man. Ninakumbuka historia yangu tulipopishana karia, amekwenda kwenye muziki, mimi nikaingia kwenye mambo ya siasa, lakini hata nilipokuwa chuo Mzumbe, Domokaya atakuwa amesahau tu. Walikuja mara nyingi sana kufanya show na Afande Sele pale Mzumbe, nikiwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi. Mungu amemchukua mtu mwema sana. Hii historia imesomwa hapa. Mambo mengine mbinguni, nina uhakika mimi ni Mkristo, tutakwenda kuwa surprised sana. Kuna watu tutakutana nao mbinguni hatutaamini kwa macho yetu. Sisi tunahukumu katika hali ya kuangalia kimwili, sivyo Mungu alivyo. Mandojo was a great man. Kama kuna mtu wa imani, mtu mwenye upendo na watu, mcha Mungu wa kweli. Haya mambo ya kuimba kanisani, mimi tulikuwa nao toka kipindi ile na kijana yule wa marehemu askofu nani? Shukuru, Eri, unakumbuka? Walikuwa wakiimba wakimtukuza Mungu. Kwa hivyo tusiangalie, wakati mwingine tunaangalia mtu tutamwona na rasa tutasema huyu Mungu wetu sivyo, jicho la Mungu sio jicho la binadamu. Mungu amhifadhi mtumishi wake, tutakutana naye parapanda ya Bwana ikilia. Lakini mimi nimekabidhi rambirambi, lakini nimeona kwa heshima kubwa, nimeambiwa kuna watoto wa marehemu wawili. Nitakabidhi fedha zingine zitawasaidia hawa watoto, nataka nitawalipia ada mpaka watakapomaliza masomo. Na nitakabidhi fedha taslimu kwa mama mfiwa kwa ajili, nimeambiwa kuna mtoto anasoma Mbeya chuo. Nitakabidhi shilingi 500,000 hapa mama, mtafungua akaunti. Tutaendelea kila ada itakapokuja kaka, naomba nikumbushwe, tutaendelea kuwatolea watoto wao ada, na huyo anayesoma shule ya msingi tutaendelea kumchangia. Neno moja naloweza kulisema, hatuwezi kufanya kila jambo, lakini kazi ya kugusa maisha ya binadamu ndio utume peke yake Mungu ametupatia. Mandojo ameonyesha mfano, amegusa maisha ya watu wengi, na sisi tutamwenzi kwa kusaidia watoto wake. Shemeji yangu hatujawahi kuonana hata siku moja, lakini usiwe mnyonge, hauko peke yako. Mheshimiwa Mantoni Mavunde, nikushukuru sana sana kwa kipekee sana, umeonyesha uzalendo mkubwa. Msiba huu ni wa kwako, umeubeba. Mungu aendelee kubariki sana mbunge wa Dodoma na waziri wetu. Tuendelee kuishika familia hii, kuwepo kwa Mandojo iwe gepu lake sisi kuwepo, tuendelee kuifariji watoto hawa na mama huyu ili waendelee kumuona Mungu kupitia sisi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Kingu, Mungu akubariki mno mno. Hili neno jema na la faraja na kazi kubwa ambayo naisema, na haya maneno yaishi mioyoni mwetu wapendwa. Hakuna mja wake Mungu ambaye alitupwa hivi hivi. Kila mtu ana njia yake, lakini wewe tumika vile ambavyo Mungu amekuruhusu utumike. Kila mtu katupwa mahali pake, utumishi uko kila eneo. Sasa Mheshimiwa Mwinjuma Hamis ni naibu waziri bila shaka wa michezo na burudani, si ndio? Yeye amefanya jambo, ametuma rambirambi zake, na kama mmoja kati ya viongozi kwa watu wanaohusika na sanaa anaendelea kutoa salamu zake, na anawashukuru nyote ambao mmeweza kuendelea kuungana mahali hapa, na rambirambi yake imekwisha wasilishwa huku na ataendelea kuwa pamoja nanyi. Asante sana Mwana FA. Sasa baada ya hapa nitakwenda kumkaribisha mbunge wetu jasiri wetu hapa Dodoma, ambaye sisi tunajidaia yeye kwa sababu amekuwa pamoja nasi kila eneo. Hajali huyu maskini huyu tajiri, atafika na atafanya no matter what, unless otherwise yuko safari, na atapiga simu. Kama sio simu atatuma msaidizi wake.
Sisi ni mashahidi. Kwa hiyo ndugu yetu Anton, Mungu wa mbinguni akubariki sana, na tukukaribishe basi useme neno kufunga salamu hizi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Dodoma mjini, lakini na wasanii wa mkoa wa Dodoma ambao mimi ni mlezi wao, kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki, na hasa mke wa marehemu, watoto, lakini vile vile na rafiki mkubwa wa marehemu ndugu yangu Domokaya, kwa msiba huu mkubwa wa kumpoteza mwenzetu ndugu yetu Joseph Francis almaarufu kama Mandojo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya Mandojo. Maisha yake duniani naamini yanatuachia funzo siku hii ya leo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Elibariki Kingu ambaye alipata nafasi ya kuishi na kusoma na marehemu. Ametuelezea jambo ambalo watu wengi walikuwa walijui kuhusu marehemu. Inawezekana ni sehemu ya maisha ambayo marehemu ameishi kwa muda wake mwingi na ambao watu wengi kupata nafasi ya kuweza kuyajua. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru kwa namna ambavyo umetuelezea vizuri juu ya marehemu Mandojo, na ndio maana nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya Joseph Francis Michael maarufu kama Mandojo, ambaye Mwenyezi Mungu amependa na kumuita kwake, na tunaamini kabisa ya kwamba vyombo vyetu vitaendelea kufanya kazi na tutapata taarifa rasmi, lakini kubwa ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee na aiweke roho yake mahali pema peponi. Ndugu Mandojo nilipata nafasi ya kuwasiliana naye mwezi mmoja uliopita, nafikiri ndo ilikuwa kama sehemu ya mimi na yeye kama kuagana. Alikuja Dodoma, akiwa yuko Dodoma wakati wa mkesha wa shughuli za Mwenge, tulikuwa tunafanya hapa shule ya msingi ya Nkuhungu. Alinitafuta na kuniomba kuwa sehemu ya wasanii ambao wataburudisha siku hiyo kwenye mkesha wa Mwenge. Na mimi kwa sababu nilikuwa naratibu sehemu ya wasanii, tulimkaribisha Mandojo akawa sehemu ya burudani, na watu walimfurahia sana siku ile shule ya msingi pale Nkuhungu kwa burudani ambayo aliitoa. Na kesho yake alivyo muungwana, katika wasanii wengi ambao tuliwapa nafasi ya kuimba asubuhi, na hata ule ujumbe ambao nimeutuma pale mtaona, asubuhi mapema sana alivyoamka, alikuwa mtu wa kwanza kunishukuru kumpa nafasi ya kushiriki katika mkesha ule wa Mwenge. Hii ilikuwa inadhihirisha namna ambavyo alikuwa na moyo wa kipekee, moyo wa shukurani. Hivyo sisi ambao bado tupo hapa tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee Mandojo. La mwisho, najua hapa kuna wasanii wengi ambao wengine ni wasanii wakubwa, wengine mnachipukia. Moja kati ya darasa kubwa Mandojo na Domokaya wanatuachia, ambao kwa wasanii wa Bongo Flava hasa wa hivi sasa, kutunga nyimbo ambayo inaweza ikaishi muda mrefu, Mandojo na Domokaya wanao wimbo wao, hata ukiusikiliza leo namna ambavyo wameghani yale mashairi unaweza ukajua ni jana. Najua tutapata nafasi baadaye ya kuusikiliza wimbo wa Taswira. Kasikilize Taswira. Wasanii mlioko hapa vijana, kasikilizeni Taswira, muone Mandojo na Domokaya walikuwa ni watu wa namna gani katika mziki huu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuendelee kudumisha kazi nzuri ambazo wamezifanya, lakini pia na sisi tujitayarishe, tuache alama.
Leo imepita miaka zaidi ya 20, lakini Nikupe Nini ikipigwa na taswira kila mtu anasimama kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba katika hali ya kawaida, kwa sababu ilikuwa ni tukio ambalo la ghafla, na katika hali ya kawaida pia lazima tuwashike wenzetu mkono. Mimi kama mlezi wa wasanii, jana nilikuwepo hapa, nimefanya sehemu yangu ambayo nisingependa niitaje, lakini pia na pale Manyoni kesho nitafanya sehemu yangu kukamilisha taratibu za pale, lakini hili nitalisema. La mwisho, nitamuunga mkono ndugu yangu Kingu kwenye kusomesha wale watoto, na mimi nitaweka mkono wangu ili tuwasaidie watoto waweze kupata elimu hiyo. Baada ya kuyasema hayo, niendelee kuwapa pole. Mwenyezi Mungu akawe mfariji mkubwa katika safari yetu ya mwisho ya kwenda kumstiri mwenzetu katika nyumba yake ya milele. Na niwashukuru sana wasanii wote wa Dodoma ambao kwa umoja wenu mmeamua kuondoka jioni hii kwenda kulala Manyoni kwa ajili ya kumstiri mwenzetu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote, poleni sana.
Haya, kama ambavyo umesikia, hiyo ndo taarifa ama salamu za mwisho ambazo zimetolewa na zinaendelea kutolewa pale Dodoma kwa ajili ya rafiki na ndugu yetu Mandojo. Huyu ambaye ulikuwa ukimsikiliza amemaliza hapa kuzungumza ni mheshimiwa mbunge na mheshimiwa waziri vile vile wa madini, lakini ni mbunge wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Na